Mwanachuo, kusema ukweli, tuko kwenye hatua ambayo inatakiwa tutumie vizuri hii hatua kutimiza ndoto kubwa, na walio wengi katika nchi hii ndoto zao zilianza kutimia au kufanyiwa kazi katika level ya chuo kikuu. Lakini katika level hiyo hiyo kuna vitu ambavyo inapaswa kuvijua ama kuvizingatia ili ndoto yako ing'ae na itimie sawa sawa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba we are here to go, kwa maana ya kwamba ndio tuko chuoni, lakini kuna wakati utafika tutaondoka. Sasa msisitizo kwenye we are here to go, unapokuwa chuoni kuwa na uhakika kwamba kuna wakati utafika utaondoka. Kwa hiyo hakikisha unatumia wakati wako vizuri kufanya vitu vya msingi, ili wakati wa kuondoka kusiwe na dosari ya kukuhamisha na kufanya wewe ujutie kuondoka kwako chuoni. Jambo la pili, kama mwanachuo lazima ujue expectation as a nation to you. Lazima ujue matarajio makubwa ambayo taifa wanayo kwako wewe binafsi. Kusema ukweli, taifa huwa lina makusudi na kila mmoja kwenye hili taifa. Kwa hiyo hata wewe mwanachuo, taifa pia lina makusudi na wewe. Ndio maana wanadiriki hata kukupa ada kwa kukukopesha, kwa sababu wanajua kuna siku utawasaidia mahali fulani. Kwa hiyo kama wewe ni daktari, ni injinia, ni mwanasheria, kuna siku utasaidia katika hiyo field. Kwa hiyo unapokuwa chuoni hausomi kwa ajili yako tu, unasoma kwa sababu ya matarajio ya taifa inataka kufika mahali fulani kupitia wewe. Jambo la tatu ni kwamba mwanachuo, umoja wetu sisi kama vijana ndio ambao unaweza kuamua hatima yetu. Kwa hiyo umoja wako unaweza ukaamua tuwe na siasa ya aina gani, umoja wako unaweza ukaamua tuwe na uchumi wa aina gani, umoja wako unaweza ukawa sababu na chachu ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo leo nakusihi kwamba unapokuwa chuoni lazima tujaribu kutengeneza umoja organization na wanachuo wenzetu kwa ajili ya kubadilisha jamii yetu, kwa sababu ndio kama taifa tuko mahali, lakini bado haitoshi, inahitaji nguvu ya kutosha ili tulifikishe mara pengine bora kuliko tulipo leo. Jambo la nne ambalo natamani kulizungumza kabla sijaondoka ni kwamba tuko chuoni, kila mtu ana ndoto kubwa, lakini inatokea kwamba wanachuo wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu ya hofu tu walionayo. Kuna watu wanatamani kuwa wanasiasa, kuna watu wanatamani kuwa wafanyabiashara, lakini wanashindwa kufanya kwa sababu ya kuwa na hofu. Leo natamani kukusihi wewe mwanachuo mwenye ndoto kubwa, ukiwa na ndoto kubwa, ifanyie kazi ndoto yako kwenye wakati ambao unahisi una nguvu na una energy, ili ije kutimia kwa wakati ulio sahihi. Kwa hiyo leo nakusihi, jambo lolote ambalo unalitamani kulifanya, lifanye kwa wakati huu ambao una nguvu, ili tukalijenge taifa. Kusema ukweli, sina la ziada, lakini hayo mambo manne ambayo nimeyataja ni mambo muhimu ambayo tukiyafanyia kazi kwa pamoja tunaweza tukajenga taifa imara. We have to do wonders.